Endelea kuteketeza maeneo ya mashariki ya pwani ya Australia hii leo na kuharibu baadhi ya nyumba na kufunika mji wa Sydney kwa wingu la moshi kutokana na moto ambao maafisa wanahofia wazima moto hawataweza kudhibiti hadi wiki ijayo. Wazima moto walilazimika hii leo kukabiliana na moto katika maeneo 11 ya mji wa New South Wales kufikia jioni, wakati wengine wakikabiliana na nusu ya moto unaowaka katika maeneo 70 ya mashariki ya nchi hiyo, na kueleza kuwa ni janga kubwa la moto kuwahi kutokea huko Australia. Shirika la ndege la Afrika Kusini SAA limetoa taarifa hii leo kwamba litaanza kupunguza nafasi 900 za kazi wakati shirika hilo likifanya marekebisho na kukabiliana na hasara kubwa ya fedha. Shirika hilo la taifa halijapata faida tangu mwaka 2011 na linakabiliwa na matatizo makubwa ya kupata fedha za kugharimia kazi zake pamoja na kuwa na ndege nyingi za zamani zisizofanya kazi vizuri. Katika taarifa yake, SAA imeeleza kwamba imeanza mazungumzo na karibu wafanyakazi 5,000 na kushauriana na vyama vyao vya wafanyakazi juu ya mabadiliko hayo. Maafisa wa Afrika Kusini wamekuwa wakiwatafuta wawekezaji kununua hisa katika shirika hilo, lakini hadi hivi sasa hawajafanikiwa. Hata hivyo, Rais Cyril Ramaphosa alisema mwezi Oktoba kwamba shirika hilo liko katika mazungumzo na wawekezaji muhimu hivi sasa. Mamia waandamanaji wamefunga barabara kuu inayounganisha mji wa Tripoli kaskazini mwa Lebanon na mji mkuu wa Beirut hii leo, wakichoma matairi, wakati shule na mabenki yamefungwa tena kote nchini pale nchi inapokumbwa na wimbi jipya la maandamano dhidi ya serikali. Waandamanaji wamekasirishwa na viongozi wa kisiasa wa muda mrefu na viongozi wanamgambo wanalaumiwa kwa rushwa iliyokithiri katika nchi nzima kwa miongo kadhaa hivi sasa.